Mimi muungano wetu naona utaendelea kuimarika. Utaendelea kuimarika kwa sababu ukiangalia muungano wetu una faida kubwa sana. Mimi niko tofauti na wale watu ambao wamekuwa wapendi muungano. Mimi napenda muungano. Muungano wa Tanzania na wa Tanganyika na Zanzibar, mimi naupenda sana huu ambao unaizaa Tanzania. Naupenda sana muungano kwa sababu tumepata faida nyingi sana kutokana na muungano. Ukiangalia hii nchi yetu Zanzibar ile pale ni kisiwa, au sio bwana? Tanzania bara hii ni nchi kubwa, ni sehemu kubwa sana. Umeona? Ikitokea sisi hatuna muungano, umeona? Wapo watu wengi sana, sisi tuna maadui wengi sana. Wapo maadui wengi sana ambao wanaweza wakaja wakajirimbika Zanzibar pale, tukajikuta tunaingiza nchi yetu kwenye hatari. Kwa hiyo tunapokuwa tuna muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni kitu kizuri ambacho tunajikuta kwamba kwanza tuna usalama wa kutosha. Kwa hiyo mimi muungano naupenda sana na ninafikiri hao walioweka muungano wetu Mwalimu Nyerere na Karume sio kwamba walikuwa ni wajinga, wale ni waasisi wa taifa hili. Kwa hiyo ikionekana sisi tunaenda kinyume ni sawa sana kuwahasi wazazi wako. Umeona? Hawa watu sio kwamba walikurupuka tu. Wao waliona mbali sana. Na nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Sisi vijana wa kileo tumekuwa tukipotea sana kwa kukiuka maagizo ya wazazi wetu. Sio vizuri sana, mimi nimeokoka. Sio vizuri sana kukaa kuenzi sana maneno ya marehemu. Lakini wakati mwingine maneno ya marehemu yana nguvu.
Muungano mimi naufurahia kwanza kuungana na wenzetu, tumekuwa kitu kimoja. Unaona siku ya leo, kwa hiyo tunakumbuka tumeungana na wenzetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nauchukulia hivyo muungano kuwa tumeungana na wenzetu, tumekuwa kitu kimoja. Sana sana inakumbuka kwanza tu, kwa jambo kama hili inaleta kwamba ili tuendelee kupendana. Upendo, kudumisha upendo kwa sisi ni kitu kimoja. Na ndio maana serikali ikifika siku kama leo na kila mwaka na tarehe kama hii, serikali huwa inatukumbusha kuwa tuendelee kupendana. Unaona, ndio maana ya muungano, ili tusisahau.